The special grace that she needs, and in a special way as she waits for her results, that the Lord may grant her the desires of her heart and make it happen as part of this Mass. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Uzao wako utakavyokuwa. Abrahamu akamwamini Bwana, naye Bwana akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Akamwambia, mimi ndimi Bwana niliyekutoa toka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii iwe yako. Abrahamu akamwambia, E Bwana, utajuaje ya kuwa nitapewa iwe yangu? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi jike ya miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, hua na mwanajiwa. Abrahamu akamletea wanyama hao wote, akawapasua katikati, akaweka kila kipande kuelekeana na kingine. Lakini ndege hakuwapasua, na tai wakaishukia ile mizoga. Lakini Abrahamu akawafukuza. Jua lilipokuwa likishuka, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, na hofu na giza vikamwangukia. Jua lilipokwisha kushuka na giza kuenea, tanuri ya moshi na mwenge wa moto vikapita kati ya vipande vile vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akisema, nimeupatia uzao wako nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka mto mkubwa, mto Eufrate. Neno la Bwana.
Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. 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 Bwana ni mwanga na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni kinga ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikie sauti yangu ninapokulilia. Unihurumie, unijibu. Moyo wangu unasema, njoo utafute uso wake Mungu. Na utafuta uso wako, ee Bwana. Bwana ni mwanga Na wokovu wangu. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, ujipe moyo na umngoje Bwana. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi. Ndugu, muniige mimi. Waangalieni wale wanaopanga mwenendo wao kadri na mfano tuliowapeni. Maana wengi wamewaambieni mara nyingi, na sasa nawaambia kwa machozi, huishi kama adui wa msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo. Hujisifia aibu yao, akili zao ni kwenye mambo ya dunia. Bali kwetu ni mbinguni, na kutoka mbinguni atakuja Mwokozi, Bwana Yesu Kristo, tunayemtazamia. Naye ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Atafanya hayo kwa enzi ile anayomwelekeza kuweka ulimwenguni wote chini ya mamlaka yake. Basi ndugu zangu wapendwa, ni watunikao sana, mlio furaha yangu na taji langu, simameni imara katika Bwana, enyi wapendwa. Neno la Bwana. Sauti ya Baba ikatoka katika wingu lile jeupe ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wameshikwa na usingizi, lakini walipoamka waliona utukufu wake na wale watu wawili wakisimama naye. Nao walipotaka kuagana naye, Petro alimwambia Yesu, "Mwalimu, ni vizuri kwetu kukaa hapa. Tutajenga vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya." Lakini hakujua alilosema. Aliposema hayo, likatokea wingu likawatia uvuli, nao wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Kisha sauti ikatoka katika wingu ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye." Sauti ilipomaliza kusema, Yesu alionekana peke yake. Nao wakashika siri juu ya mambo hayo waliyoyaona, wala hawakumwambia mtu wakati ule. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia tuwe hapa asubuhi ya leo ili tuweze kumtukuza kwa mema ambayo ametujalia katika juma nzima. Pamoja nasi tuko na Radio Maria ambao wanafanya tujumuike pamoja na wengine ambao hawako hapa, na pia kusali pamoja nasi tuna Padre Bernard ambaye yeye ni profesa huko Tangaza na amekuja ili aweze kuona kazi ya Andre ambaye amekaa upande ile, na pia sio tu yeye, pia ndio fometa wa Andre, sababu ni profesa na ni fometa pia. Andre vile mnamwona atamaliza huduma yake hapa mwezi huu, kwa hivyo mwezi ujao itabidi arudi akiwa ametimiza masomo yake, na wamekuja ili tuweze kusali pamoja. Katika masomo yetu ya leo, masomo ya Dominika ya pili ya Kwaresma, tumeingia katika Kwaresma. Kwa wale ambao labda hawakuwa wameingia sana ama uliingia kwa shida na taabu nyingi, kwa sababu ilibidi kujinyime kila ambacho kilikuwa kinawawezesha kufunction. Unajua kuna wale walisema tutajinyima vitu vyote siku hii wakati wa Kwaresma. Wengine wakaamua kwamba hawatakuwa wanakunywa pombe wakati wa Kwaresma. Shida sasa wiki moja sasa, na wamekuwa na hangovers na withdrawal symptoms, wanakasirika ovyo ovyo. Saa hii sasa wamekuja kanisani, tukiwa tunaingia Dominika ya pili. Tunataka kuambia kwamba somo la kwanza ni yetu. Ikiwa tumejaribu na ugumu kuweza kuondoa yale ambayo tungependa yatuweke laini na Mwenyezi Mungu, tutakuwa kama Abrahamu ambaye alimuuliza Mungu, itawezekanaje? Nitajuaje kwamba hii itakuwa yangu? Abrahamu alipewa ahadi na Mwenyezi Mungu, na ahadi hiyo ilikuwa itokee sio wakati huo. Ameelezwa na Mungu kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Naye katika hali yake alikuwa anaona kwamba hataweza, kwa sababu hali yake ya kibinadamu haingemwezesha kuwa baba wa mataifa. Mama Sara angeweza kuwa mama wa taifa kwa sababu umri yao ilikuwa imepita sana na hawakuwa na watoto. Kwa hivyo katika hali yao ya kibinadamu walijiangalia na wakasema hii haiwezekani kamwe. Naye Mwenyezi Mungu anamwita na anamwambia itawezekana. Na Mungu akamwita aweze kumletea mali ambayo Alete kwake wanyama kadhaa wa miaka 3. Alikuwa amemwambia unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi jike wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, kuwa na mwana njiwa. Kwa ameelezwa aweze kutoa yale ambayo yalikuwa rasilimali zake, ile ilikuwa ni mali yake. Akaambiwa, nipe hayo nami nitakuonyesha kupitia hayo yale ambayo nitatimiza katika maisha yako. Na Abrahamu akatoa jinsi alivyouliza. Mungu anajua kwamba hapa Utawala ni Wamasai peke yao wana ng'ombe. Hawatakuitisha ulete ng'ombe hapa, hawatakuitisha ulete mbuzi, kwa sababu Mungu anakuelewa na anaelewa hali yako kama vile alivyoelewa hali ya Abrahamu. Kama Abrahamu angekuwa amekubali vile Mungu alisema, hakungekuwa na sababu ya kutoa wanyama. Ni yeye anasema, nitajuaje? How will I know? Naye Mungu anatumia alicho nacho na anasema yale ambayo hauna ni mimi ninayo, na ni mimi nina uwezo huo. Alipoleta wanyama hawa, aliambiwa aweze kupasua vipande viwili viwili, ila njiwa peke yake. Na baada ya hiyo tunaambiwa yeye alilala, amemaliza kazi yake, ameachia Mungu atende mema, atende yake. Naye Mwenyezi Mungu anakuja na tunaambiwa alipita katikati ya vipande hivyo. Hakumwambia Abrahamu apitie katikati, ni Mungu alipita katikati. Na Abrahamu hakukasirika kwamba hakupita katikati. Unajua katika nchi yetu kuna wale wanakasirika wakipenda kupita katikati yao, alafu wanaitwa melon, wasipopita wanakasirikanga. No, Abrahamu hakukasirika. Kwake alijua kwamba ikiwa Mungu amepitia ni sawa. Na hata wakati huo hakuwa anaamini kabisa, mpaka hata wakati Mungu anatuma malaika wake watatu, wakati wanaongea na mzee huko nje, bibi yake Sara anacheka, anasema sikia wao vile anadanganya mzee. Alikuwa anasikia vile wanaongea eti utapata mtoto, naye Sara anajiangalia na kusema yani atapataje? Sara alikuwa amemaliza kazi yake. Sara alimhurumia mzee, aliona mzee labda ataenda bila mtoto, akataka kuharakisha mbele ya Mwenyezi Mungu, akamwambia Agar msaidizi wake ampatie mtoto bwana wake, kwa sababu aliona kwamba Mungu anachelewa. Na wakati watu wake Mungu anaongea na Abrahamu, Sara naye anakuwa na kejeli, anacheka kwa sababu alikuwa anaona kwamba haiwezekani kamwe. It was not possible. It can't be possible. Naye Mungu anatimiza kama vile alivyomwambia. Na wakati wa kutimiza kwake anamweleza kwamba yatatimia, lakini hayatatimia wakati wako. Ile shamba ambayo nimekuahidi kwamba itakuwa lako, shamba hilo haitakuwa lako sasa, itakuwa for the four generations yako. Wewe utakuwa umelala, utakuwa umeenda kwa wazee na baba zako, lakini your fourth generation will inherit that. Naye Mungu akachukua jukumu hilo. Kwetu sisi tunaambiwa ya kwamba hata ingawa tumekosa matumaini kwa sababu ya upungufu wa rasilimali, kwa sababu ya shida na taabu za ulimwengu huu, tunahakikishiwa hasa wakati wa Kwaresma kwamba Mungu ndiye ana mipango ya maisha yako. Mungu ndiye ana mipango ya maisha ya kanisa lake. Mungu ndiye anakaa na watu wake, na Mungu ndiye anaibadilisha unyonge wetu kuwa nguvu yetu.
Atabadilisha. Na atabadilisha vipi? Anabadilisha kupitia kwa mwanao wa pekee Yesu Kristo. Huyo ndiye tunayetembea naye sasa. Wakati tulianza jangwani, sasa tumefika mlimani pamoja naye tukielekea Yerusalemu, pale ambapo yeye atawekwa msalabani, atakaa kwa msalaba, atazikwa na atafufuka, na atatukomboa kutoka kwa dhambi na pia kutoka katika ule upungufu wetu tuliokuwa nayo ya ubinadamu. Kwetu sisi tumeambiwa ikiwa sisi tunajitayarishia makao mazuri pale mbinguni, kwamba hapa sio petu, we are not the citizens of this world, we are the citizens of the other world in heaven. Shida ni kwamba we normally say we are Christians, but our behavior shows the opposite. Tunaambia watu kwamba hapa sio kwetu, tunaendelea kwenda mbinguni, while what we do seems to be the contrary. Tunaambia watu kwamba tutaenda mbinguni na huko mbinguni kuna makao mazuri, na hapa tunajenga nyumba na nyumba na nyumba, as if tutabaki hapa. Tunaweka pesa na pesa na pesa, as if tunabaki hapa. Hatujali watu wengine vile wanakaa. We are so selfish to everything. We are even selfish to the environment. Na hatutaki kujali watu wengine, huku tukiwa tumesema maisha yetu yako mbinguni. Kwa hivyo tunaelezwa katika somo la pili kwamba bali kwetu ni mbinguni. Wale ambao wanaishi katika dunia hii na watu wa dunia hii ni hawa ambao tunaambiwa, maana wengi, nimewaambieni mara nyingi, Paulo anasema, na sasa nawaambia kwa machozi. Wao hao wengi huishi kama adui wa msalaba wa Kristo, wanaishi kama adui wa msalaba wa Kristo, kwa sababu wao wanaona msalaba kama ni kushindwa, msalaba ni aibu, lakini wao wanaishi katika maisha ya aibu kwa sasa. Hawajali maisha yao, hawajali wengine. Ndio anasema wao ni adui wa msalaba. Ukiwaambia chochote kuhusu Yesu hawataki kusikia. Wakati wa kuabudu Mungu tukiwa tumetenga, wengine wametengewa Ijumaa, wengine wametengewa Jumamosi, wengine wametengewa Jumapili. Hata hivyo kwao sio muhimu. Jumapili inakuwa kwao ni wakati wa kujivinjari. Wao wameenda beach, wao wameenda other places, wanarudia Mungu tu wakiwa wamepelekwa hospitali na daktari anamwambia you are in stage 4 cancer, you are in stage 3 cancer. Ndio anaanza sasa kuwa na time hata ya Mungu. Those are the ones wenye tunaambiwa na Paulo kwamba mwisho wao ni uharibifu. Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Wao wanaongea kuhusu utanipa nini. Ukifika kila mahali unapata kwamba systems haifanyi kazi. Muko hapa mkiwa watu ambao wanafanya kazi kwa serikali, na katika serikali unapata kwamba shule ya serikali, zahanati za serikali, uchukuzi wa serikali, ukiingia the places of government, the people who are there are our Christians, but kazi ambao wanaifanya ni kazi duni sana. Na ukifika hata pesa wanazipokea, lakini kazi na huduma iliyo hapo, ukifika unaambiwa ya kwamba system iko chini, unangoja kwa hiyo system siku 3, lakini lazima ukuwe na remote control ya kuamsha system. Hiyo remote control ya kuanzisha system ni ukiwa na pesa kidogo kama 5,000 hivi, unapatiana hivi na system inaamka. Kwa sababu uadilifu wetu, our Ikiwa mtu anakuambia eti system iko chini, it is not my responsibility, it is your responsibility. It is your responsibility. Huwa tunajua ya kwamba maneno ya Mungu hayashikani sana na ya binadamu. Mostly hata wanasiasa wetu ambao ni ndugu zetu, katika kazi yao huwa wanafanya kazi yao na wanasema watatuambia sisi mapadri, maaskofu, ongeeni kwa kanisa na msituletee siasa hapa nje. The same wanasiasa ambao wanaongea hivyo watasimama wapokee Yesu Kristo mbele yangu. The same same ones watangoja tuwazike wakati wanaenda mbinguni, na wanataka tuwaombee kwamba nuru ya milele, mwanga wa milele umwangazie na apumzike kwa amani, na amewacha watu hawajapumzika kwa amani. We don't give the hand kwa vitu vidogo vidogo. Last week nilienda misa katika parokia moja, na parokia hiyo, I want to take you to see the realities of what happened na muone jinsi kanisa vile ilivyo. Ukielekea kanisa hiyo unapata kwamba kuna hospitali, baada ya hospitali kuna mochwari, baada ya mochwari kuna kanisa. Wakati unakuja kwa barabara ukifunga macho, ikiwa bado kuna lami, lami inaingia kwa hospitali, inaingia kwa mochwari, lakini barabara ya kuingia kanisa ambayo ni 100 meters ni mbaya sana, yenye unashangaa. Yaani wale walijenga waliamua kwamba maneno yanaishia mochwari, haingii kwa kanisa. Lakini ni sawa tu, hata mkiangalia hapa kwetu lami ilikuwa inajengwa imebaki 30 meters yenye haingefanya yeyote kuwa maskini kama angeweka lami mpaka kwa barabara. Lakini kwa sababu kanisa, hata yule ambaye haoni, ukifika tu mahali ambapo barabara ni mbaya, ujue hapo ni kanisa. Angalia kanisa zenu mahali ziko. Nimetembea hata nilienda huko Nyeri, kutoka kuingia Mukurweini kwa kanisa, hapo lami haikuwa, sijui kama wamejenga saa hii. Ukienda Embu sasa zile unatafuta kuingia Cathedral pande hiyo, lami haikuwa na wamejenga. Yaani pahali ambapo kuna kanisa unapata kwamba ni ngumu kuingia. Na wale wanajenganga hiyo ni watu wetu ambao walikuwa kwa kwaya, wakachaguliwa na wakati huo waingie kwa kanisa. Ili wafike kanisa, of course wanatumia magari makubwa makubwa. Tunaambiwa wao wanashughulikia kujisifia aibu yao, akili zao ni kwenye mambo ya dunia, akili zao ni kwenye mambo ya dunia, hayako katika Mungu. The same same people, tukiwaambia ukweli bado wanaona kwamba tumesema uongo. Maaskofu wetu waliamka siku moja wakiwa wamejipanga, wakaongea. Wakati walipokuwa wakiongea, vijana tu walizaliwa juzi ambao ni wanasiasa, wanaamka na kusema maaskofu ni waongo, na wanaandika statement kwamba maaskofu wetu ni waongo, na wanatamka katika midomo yao bila kutuambia kwamba ikiwa nyinyi mulisema hamjalipwa NHIF na hamjalipwa SHA, watokee na karatasi yenye imeandikwa kwamba this was the payment. Kama mlitumia M-Pesa zinaonekana, kama mlitumia bank zinaonekana, mbona zisiingie kwa media na ionekane kwamba ililipwa ama walilipwa wakitumia nini? Wakati mwingi huwa tukiangalia, that's why nilikuwa nasema kwa picha ya kwanza kulikuwa na msanii mmoja huwa anapendanga kusema pay attention, akasema Wakenya huwa ni waongo sana, enye akikupata kwa hell atakudanganya kwamba alikuwa anakutembelea na yeye ametoka hell pia, because the life maisha yetu imekuwa ni maisha ya uongo, na hiyo maisha ya uongo hatukuanza saa hii, tulianza tukiwa wadogo. Nyinyi wazazi, watoto wenu mnawaambia uongo from the beginning, na wakiwa wakubwa they don't trust you.
Alikuona ukiwa mjamzito, tumbo imefura, unamwambia ulikula chakula kingi na hakukuona ukikula. Baadaye umeenda hospitali, unarudi na mtoto na unasema ulienda kununua, alikuwa kwa mtu. Akiendelea kusoma tu kidogo na saa hii na internet, apate jinsi mtoto alizaliwa, atajua kwamba mama alinidanganya wakati Njeri alizaliwa. Atakusadiki hata siku moja? Na alikuwa ameamini kwamba huyu ni msema kweli, mama yangu anajua yote, atakuwa anajua kwamba mama hajui ama ni uongo, kwa sababu everything tunaambia watoto wetu tunawadanganya. Na tunasema hii ni ya watoto. Watoto wanakuambia mama, uniletee chocolate jioni. Unarudi na uongo kwamba ilikuwa imenyesha na sikupata chocolate. Hutaki kumwambia kwamba sikuwa na pesa ya kununua chocolate. Angalia M-Pesa sikuwa nayo. In fact Fuliza ilichukua ile uncle wako alinitumia, Fuliza ikachukua, mimi nikanunua tu maziwa moja yenye tutashare kesho. Hapo ukimweleza mtoto atakuwa anajua kwamba ukweli upo. Shida ni kwamba wote sisi, karibu wote tuko hapa, tulilelewa na mauongo, mpaka uongo inakaa ni ukweli, mpaka shida. Nilikuwa naambia huko kwetu, wanaambia wakale wetu huwa wanasema ururo mure, kwamba njia ya mwanaume sio straight, imeenda kombo. Kwa hivyo hata kuomba tumeambiwa saa hii wakati huu wa Kwaresima tuombe. Maombi yetu wakati mwingine ni maneno matupu, kwa sababu hatuna uhusiano wetu wa karibu na wale tunakaa pamoja na hatuna uhusiano na Mungu. Kwa hivyo ukiamshwa kuomba, unaanza kuomba, ee Mungu, bariki wale wanaenda kwa meli, wale wanaenda kwa ndege, na ndege ile uliona tu hivi tu hapa hujaingia meli, hata hujui inakaaje, na unaombea wale wako kwa meli. Huku kwako hauwezi kuombea bwana yako kwa sababu anaoma, kwa sababu hasemangi anakaaje. Kama Bwana angekuwa anakueleza vizuri na ukweli wake, hata maombi yanakuwa sahihi. Bwana yako akikwambia leo nitakuwa anaelekea Likoni na anatoka Utawala, hapo tu unaanza kusema wakati atatoka na atatoka karibu saa 2. Wakati huo saa 2 hivi kuna wale wanaharakisha kazi na wana overlap. Kwa hiyo ukianza maombi unaambia, Mungu, unajua bwana yangu David leo hii ana kazi Likoni. Mungu Baba Mwenyezi, naomba kabla akaribie 75 uweze kufungua barabara ili wakati atakapofika hiyo kona, Mungu, wale ambao wanaendesha vibaya wasimuone. Na hapo juu wakati anaingia karibu na expressway, walinde Bwana. Wakati huo kama unaomba hivyo, anakuchekelea, anasema ajui anasema nini, kwa sababu haendi Likoni, atakuwa anaenda Juja. So wakati huo hata maombi yanakuwa ni maombi tu, kwa sababu is not the right thing and we will not have time to waste. Kama sisi nyumbani tunajuana, kama bwana yako anajua ulikuwa wapi na wapi, atakuwa anaomba akiambia aombe, anaombea watoto wake kwa sababu anawajua watoto wake. Atakuwa anasema Mungu, tunajua kwamba Njoroge kesho atafanya mtihani wa hesabu. Mungu Baba Mwenyezi, unajua vectors na statistics imekuwa ikimtatiza sana, lakini juzi Mwalimu Kimani alimsaidia uweze kumfungulia, kwa sababu unajua mtoto wako. Kwa hiyo hata unamwombea Kimani, unamwombea Njoroge na unataja majina, lakini wengi hatujui familia zetu, hata maombi hatujui tutaomba aje. Akirudi jioni na umwombee bwana yako, eti Mungu umemleta vizuri hapo Cabanas, na yeye saa hiyo anasema ajui kwamba hata saa hiyo saa 12 nilikuwa 444. Yaani anaona tu kwamba yenye unasema ni mauongo, sababu yote ni uongo. Mpaka hata wakati unasema hauna fedha, hakuna mtu anaamini, watoto wenu hawaamini, kwa sababu mlianza maisha na uongo. Tunajishughulisha na mambo ya ulimwengu huu na tumbo ndio inakuwa Mungu wetu. Hiyo ndio inatupeleka, hiyo ndio inatuita. Ni wakati huu tunaambiwa ya kwamba it is possible kumrudia Bwana na kumrudia Bwana katika sala yetu na katika familia yetu. Familia yetu iwe ni sehemu ya sala. Itakuwa sehemu ya sala Ikiwa sisi tunajuana na tunaongea. If you don't communicate, no one knows how you are, no one knows what you are suffering about, no one knows what you are thinking. The prayers are not possible. Tutakuwa tukiombea sijui wapi na wapi, lakini ikiwa tunaelewana, tunajua upungufu wa hii, tunajua Mungu ametujalia hii, tunaweka mikononi mwake na tunamwombea Mungu. Huwa tu kila ambacho familia wanaona ni ikiwa umebehave kama mwendawazimu, kwa sababu ile pesa ulikuwa umepewa na chama upeleke kwa sacco, uliweka kwa Aviator ukidhania itakupatia triple na zikaenda. Wakati huo unakaa una malaria, problem ni kwamba labda bibi yako ni nurse akupima malaria iko negative, then because shida ni ile kwamba umeificha maisha yako mpaka ni ngumu kuombewa. Ni wakati wa kujirudia sisi wenyewe na to share together what we are undergoing, kwa sababu huyo Mungu anatuelewa vile alivyoelewa Abrahamu kwamba hakuwa na watoto, lakini ni yeye aliwawezesha kuwapata. Hata huyo Mungu anajua kwamba hauna fedha, huyo Mungu anajua kwamba hauna amani katika familia yako, huyo Mungu anajua jinsi hauna amani kwa sababu ya watoto wako, anajua kwamba hauna amani katika kazi yako. Niyo Mungu angependa umuongeleshe ili aweze kukutendea mema. Huyo Yesu hayuko mbali nasi. He is here with us. He is present in his word. Ako katika altari yake takatifu na katika mwili na damu yake takatifu. Angependa kubadilisha maisha yetu na kuwa maisha ya mbinguni. He wants to change us to be the citizen of heaven. Huyo Mungu hata kuitisha makaratasi mengi uweze kupata passport ya mbinguni. Kwa sababu nimeona kwamba wanne kati yetu wamelala, wamepitisha idadi ambayo nimekuwa nikingojea wawe watatu. Wacha tumalize hapa. Kwa wale ambao walitoka mapema na wamekuwa na njaa, wamekuwa wakinilaani kwa sababu nilichelewa kuanza, ilikuwa ni 15 minutes late, alafu niwapelekeshe tena another 30 minutes late. Ile githeri mlikuwa umeweka kwa moto inakuwa sadaka ya kuteketezwa. So when you go home, I force you to fast. Na huko mnataka kufast. Yule tu ambaye amesikia ni kama ulilala, thank God for that, kwa sababu wakati mwingine haulali kwako, ni kanisa peke yako unalala. Sio kwa sababu ibilisi amekufanya ulale, ni kwa sababu Roho ya Bwana amekusaidia uweze kufeel vile watu wanafeel wakiwa wamelala vizuri. So just take it as a gift that has come from the Lord. Kwa wale ambao mlikuwa mkisikia mnataka kutoroka mapema, here there was a gift that you need to receive. You don't tell to me now, you will tell me later. Kwa sababu huyo Mungu ambaye leo anataka kukuongelesha, anataka kuingia katika moyo wako ili ukifika nyumbani uanze kusema ukweli. Na sasa tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Awaimarishe katika imani, matumaini na mapendo, na kuwapa hekima na uelewa wa kuliongoza kanisa kwenye njia ya utakatifu. Ee Bwana, tunakuomba. Tuonyeshe huruma yako. Kwa ajili ya wabatizwa wote, ili Kristu aliyegeuka sura atupe furaha tunapolisikiliza neno la Mungu, tunaposali na tunapowasaidia wengine kwa upendo. Ee Bwana, tunakuomba. Kwa ajili ya viongozi wa taifa letu, ili Kristo aliyegeuka sura awape mwanga wa kutafuta njia za kuboresha hali ya maisha ya watu wetu na kutetea maslahi ya wote bila kuchoka. Ee Bwana, tunakuomba. Tuonyeshe huruma yako. Kwa ajili ya maskini na wanaopitia hali ngumu za maisha, ili Kristo aliyegeuka sura aimarishe matumaini yao ya kuishi katika ulimwengu wenye utu na haki zaidi. Ee Bwana, tunakuomba. Tuonyeshe huruma yako. Kwa ajili ya wakosefu na walionaswa kwenye giza la dhambi, ili Kristo aliyegeuka sura awaangaze na kuwaongoza kwenye njia ya upatanisho na utakatifu. Ee Bwana, tunakuomba. Tuonyeshe huruma yako. Kwa ajili ya makatekista wetu na viongozi wa jumuiya zetu ndogondogo za Kikristo, ili Kristo aliyegeuka sura awape nguvu, mwamko na furaha wanapotangaza neno la Mungu kwa kila mmoja. Ee Bwana, tunakuomba. Kwa ajili yetu sisi wenyewe tunaoadhimisha agano jipya na la milele, ili kama Abrahamu baba yetu katika imani tuweke tumaini letu lote kwa Kristo ambaye ataibadili miili yetu ya unyonge na kuifanya ifanane na mwili wake wa utukufu. Ee Bwana, tunakuomba.
E Bwana uliye nguvu na makimbilio yetu, uliye asili ya wema wote, umesikia maombi yetu, hasa maombi yaliyo ndani ya mioyo yetu. Kwa wale walio hapa na wanaitisha uponyaji, tunaweka mikononi mwako e Bwana. Kwa wale ambao wana upungufu wa rasilimali, tunaombea ili uweze kuwakirimia. Na wakati ambapo hatujui kuomba, Roho wako Mtakatifu anaomba ndani yetu, na hata kwa udhaifu wetu tunaomba mama yetu Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili aombe nasi na aombe pamoja nasi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ee Bwana, tujalie sisi watu wako tukurudie kwa moyo wote, ili lile tunalothubutu kuomba kwa sala zinazostahili tulipate kwa huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Philip, wasaidizi wake Daudi na Samuel Peter na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Danieli Comboni na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Matangazo ya leo ikiwa ni Jumapili ya pili, kipindi ni cha Kwaresma. Leo tuko na wageni kutoka stesheni ya Radio Maria. Stesheni hiyo itakamilisha kazi yake siku ya leo. Pia watahamasisha Wakristo kuhusu stesheni hii katika ibada zetu zote. Leo vikundi vya kina mama CWA na kina baba wako na mikutano yao ya kila mwezi baada ya misa ya pili ndio walianza. Vijana waliojiandikisha kwa mafundisho ya dini wanaarifiwa ya kwamba watakuwa na mafundisho hayo leo baada ya misa hii ya tatu katika ukumbi wa Mtakatifu Comboni. Kikundi cha Wanakarama Charismatic Prayer Group wa kanisa letu la Mtakatifu Comboni watakuwa na semina ya maisha katika Roho, Life in the Spirit, leo hapa kanisani kuanzia saa 8 mchana. Sisi zote tumekaribishwa. Alhamisi ijayo tarehe 20 tutakuwa na ibada ya kuabudu hapa kanisani saa 1 jioni. Sisi zote tumealikwa. Siku ya Ijumaa tarehe 21 tutakuwa na njia ya msalaba hapa kanisani saa 1 jioni. Ibada hii itaongozwa na kikundi cha akina mama CWA. Kuosha kanisa Jumamosi ijayo tarehe 22 itakuwa ni jumuiya ya Mtakatifu Petro. Kuhudumu katika misa za Jumapili ijayo tarehe 23, misa ya kwanza ni Jumuiya Mtakatifu Paulo, misa ya pili Jumuiya Mtakatifu Helena na misa ya tatu Mtakatifu Yusufu. Jumapili ijayo tarehe 23 tutakuwa na kikundi cha Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka Dekania ya Mashariki. Watahamasisha Wakristo kuhusu kikundi hicho kwa misa zote tatu na pia kuandikisha wale wangependa kujiunga na hicho kikundi. Kikundi cha wasomaji lectors watakuwa na mkutano wao kila mwezi. Kila mwezi wameandika pia wiki ijayo baada ya misa ya tatu. Wale wangependa kujiunga na hichi kikundi wamealikwa. Kikundi cha vijana wa YSC wanashukuru wazazi ambao waliwasaidia vijana hao ambao walitembelea Padre James ambaye ni youth chaplain nyumbani kwao kule Meru. Wanaomba Mungu awabariki sana. Wazazi wa vijana wa MYM wanaombwa kuandikisha vijana katika afisi ya kanisa. Vijana hawa watakuwa na mafundisho na wataidhinishwa tarehe 26 mwezi ujao kule Msongari. Kwaya ya kikundi cha akina baba CMA watakuwa na mazoezi kila Jumatatu saa 1 jioni. Wakristu tunaomba kuchukua Tetra Paks kutoka kwa ofisi ya kanisa ili kusaidia mchango wa kipindi cha Kwaresma. Vijana wetu wanaomba kusaidia kurudisha viti ndani ya kanisa ama kwa hall baada ya misa ya tatu na baada ya mikutano zetu. Tuwakaribishe wageni. Kama wewe ni mgeni mara ya kwanza umehudhuria misa hapa, tafadhali simama tukusalimie, tukukaribishe. Kuna mgeni? Tumkaribishe kwa makofi ya mwalimu. Asante sana, karibu. Chairman wa kamati ya fedha Mr. Mbuya ako? Mr. Mbuya hayupo. Sasa nitamkaribisha anayesimamia kikundi cha Radio Maria atuambie mawili matatu. Nawatakia Jumapili njema. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala.
Pilgrims of Hope, together in prayer. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Huku na watu wa oya oya. Kwa niaba ya mapadri wetu na Wakristo wa Mtakatifu Daniel Comboni, tunashukuru sana sisi kama wana Radio Maria kwa kuweza kutukaribisha hapa kuanzia siku ya Jumanne hadi siku ya leo. Mwanzo tumpigie ama tuwapigie mapadri wetu makofi kwa makaribisho. And also to our able technician kutoka hapa Comboni mwenye amekuwa akifanya kazi ya maana sana ya kutupa signal kutoka hapa kuanzia siku ya Jumanne hadi siku ya leo asubuhi. Tumpigie makofi. Kwa wanajumuiya wote wa misa za asubuhi tuwapigie makofi, na pia wanakwaya. Asanteni sana kwa kuweza kutukaribisha hapa kwenu. Tulisema Radio Maria ni kusema na kutenda. Tulikuwa hapa wakati ambapo mlikuwa altari ilikuwa inatabarukiwa na Baba Askofu Mkuu, na tukaelezewa kwamba tutaweza kurudi hapa na tumeweza kufanya hivyo, na tunashukuru sana kwa makaribisho yenu. Tunasema ya kwamba Radio Maria ni mtoto wetu 107.3 FM wa anapatikana kupitia that frequency ya 107.3 FM na pia 107.0 ukienda upande wa Kericho, Kisii, Bungoma na Kisumu. 107 ni Nairobi, Ngong, Machakos and some parts of Nakuru. Huyu mtoto ako na miaka 5 tangu kuanzishwa kwake na amekuwa akiijirisha kwa ajili ya Mkristo, ama ni Mkristo ameiwezesha kufikisha hiyo miaka 5. Radio Maria, they don't have any advertisement, huwa hatuna matangazo yoyote ya biashara. Biashara yetu ni sala, ibada ya misa, rozari takatifu, nyimbo za Kikatoliki. Hiyo ndiyo biashara tunakuanga nayo pale. Wakati mwingine tunapofungulia vituo zingine za TV ama za radio, yaani unasikia tu kitu inakukasirisha na mudi wako unaharibika kutoka hapo. Kwetu hakuna kitu kama hiyo, hutasikia. Kwa mama ni sala. Kwa hivyo tunawakaribisha Wakristo kutoka hapa St. Daniel Comboni. Mwanzo muwe wasikilizaji wetu. I know there are few, but we are inviting many, ili imani yetu ya Kanisa Katoliki, imani yako izidi kukua. Najua kuna Mkristo amekaa hapa hajui kusali rozari takatifu. We have so many listeners, witnesses that they have known ama wamejua, wacha niachane na kizungu, sio mdomo changu. Wamejua kusali rozari takatifu off head kupitia redio ya mama. Wamejifunza mambo mingi sana ya Kikatoliki kupitia Radio Maria. Nikisema redio ya mama, unajua ni Radio Maria. Wamejifunza mambo mingi sana kupitia redio ya mama. Mbona wewe kutoka hapa Comboni uachwe nyuma kusali rozari? Najua kuna wenye hawajui mateso saba ya Bikira Maria ambayo huwa tunasali kila siku ya Jumatatu saa 10:20 na pia siku ya Ijumaa. Kuna mwenye hajui kusali rozari ya mama, kuna mwenye hajui Divine Mercy. Fungulia kituo cha redio ya mama, ujiunge nasi uweze kujua mambo mingi hasa kuhusu imani yako. Siku ya leo tuko hapa kukamilisha our evangelization. Sisi ni wainjilishaji, that is our first goal, evangelization. Na tuko pale nje, tuko na meza yetu ya redio ya mama. Kwa meza yetu tuko na bidhaa za mama, tuko na vikombe, kuna handkerchiefs, kuna t-shirts, kuna calendars. Hizo zote ziko hapo ndani ya redio ya mama ama kwa meza ya mama. Najua kuna mwenye hata hajui Nuncio wa Kenya ni nani, nunua kalenda ujue Nuncio wa Kenya ni nani. Najua kuna mwenye hata hana picha ya Mwadhama Kardinali mstaafu Yohane Njue, nunua kalenda uende naye. Najua kuna wengine ambao asubuhi tunapoamka Wakati ambapo unakunywa chai, uji, maji ya asubuhi, unamwambia mama, mimi naondoka naenda kazini, si tukutane huko. Na huwa tunasema ya kwamba mama yetu Bikira Maria hashindwi na jambo lolote. Kwa hivyo tukutane pale nje, ujiandikishe kama rafiki wa Radio Maria. Ukijiandikisha kama rafiki wa Radio Maria, mwanzo unasikiliza radio, pili unaomba, na ya tatu unatusaidia. Kwa mama huwa tunasema haba na haba, haba na haba hujaza kibaba. Kwetu ukitumia kobore yako 10, 30, 15, nimesikia Father akisema kuhusu 10%. Huwa tuna round off, Father. Ah? Asante. Kwetu hakuna kitu kidogo, kwa sababu hiyo kidogo ambacho umetuma kutoka hapa Daniel Comboni, kutoka pale Andrea Baseta watume, kutoka parokia ya Motongoro, hiyo iko na huko msituni watume, hiyo itatuwezesha kuinjilisha, itatuwezesha kulipa bills zetu. Kwa hivyo kwa mama, kile kidogo ulicho nacho kitatusaidia. And it is only radio station iko na free SMS 23405. Hiyo hakuna kitu utachajiwa. Ukitaka kuchangia mjadala, ukitaka kuitisha wimbo, ukitaka kutuma intention yako kwa sala ama kwa ibada takatifu ya misa, you are not charged anything. Tukutane pale nje, ujiandikishe kama rafiki wa mama, ununue bidhaa na pia si kununua, you promote. Wakati ambapo uko na t-shirt ya mama, ukienda na huku kwa barabara, mtu ataona mwenye hajui kuna 107.3 or 107.0, aweze kujua ya kwamba kuna redio ya Kikatoliki inaitwa Radio ya Mama. Naitwa Lucy Shege na huwa naleta kipindi cha Familia Zetu kuanzia siku ya Jumatatu mwendo wa saa 12 jioni hadi mwendo wa saa 5 hivi ndio huwa tunatoka huko. Na nawashukuru sana kwa kusikiliza. Najua tutapata wasikilizaji, tutapata donors kutoka hapa, na pia utaweza kujinyakulia kitu. Nawatakia Kwaresma njema, na ukienda nyumbani uende ukijua ya kwamba mama yetu Bikira Maria hashindwi na jambo lolote. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa dakika moja namwomba padre aweze kutusalimia.
Tumsifu Yesu Kristo. My name is Father Bernard, and Father John Kori said already the reasons why I'm here. So mine is to greet you and to wish you a fruitful journey of conversion. And the conversion is possible through listening to the Son and doing the will of the Father. So let us pray and ask the grace during this season to be able to listen and to do the will of the Father as way of conversion. May the Lord bless you, and let us keep praying for each other. Thank you.
Asante. Ningependa kuwashukuru wana Radio Maria, wamekaa pamoja nasi tangu Tuesday every morning, walikuwa wakisikia Radio Maria. Naamini ya kwamba hata nyinyi pia mmekuwa mkisikia. Kama mjakuwa mkitune Radio Maria, mnaweza kuwa mna tune in radio ambayo haina stress, haikuambii ufungue box kwamba kuna pesa kwa hii box 1 mpaka 5, baadaye hauna pesa. Huwa nakwambia tu rosari, ukiomba the mysteries na ukimwomba Bikira Maria atakupatia. Kwa hivyo box ya Bikira Maria ni free. Umesikia kwamba SMS ni free na hautapoteza. Kwa hivyo kuna wengine wanafungua box sijui mara 49 na wakipata wanapata 60. Hapa ukiongea na Bikira Maria yanakuja bila wasiwasi wowote. Kwa hivyo huko nje tumeambiwa tunajiandikisha kwa marafiki wa Radio Maria. Kwa hivyo unajiandikisha, utakuwa ukiwasaidia. Ikiwa wote tutajiandikisha kuwa wana Radio Maria, kwamba Bikira Maria.
Ya watangazaji. Kwa hivyo chochote ambacho tunacho tukiwatumia hata kama ni 100 itasaidia. Kwa hivyo hii misa ya tatu, msiende nyumbani kabla hamjachukua karatasi ya kuonyesha kwamba nyinyi mtasaidia uenezaji wa Injili katika kujiandikisha kama wana Radio Maria. Otherwise nawatakia wiki njema, waweze kuwabariki.